Entertainment.
Yaani mimi nataka nikuposhia kwa mjumbe, maana tunashangaza kamejishatoaga kweli jitoga ufahamu. Utajua mwenyewe, nenda huko. Mimi nataka nikusaidie uende kwa mjumbe, tu mwenyewe mbishi, nenda babu.
Hey, wewe ndio kiswaswadu eh?
Huyu hapa ndo mna hadi hao hao.
Wewe yaani tutakukamata, tunajua njia zako zote.
Ndio.
Mjinga wewe.
Hadi ndio wezi.
Mnafiki, siangalie kwanza.
Kweli shangazi.
Yaani tutakukamata na tukikukamata, hey, utajua hujui.
Nimekwambia shangazi wale wezi.
Yule
Samahani. Mimi na soko simu nyumba yangu unanipigia mawe. Wewe mtoto shangazi, yuko wapi na mwingine? Wewe takuua. Mtoto hela yenyewe soko si. Usije ukanitoa roho wewe. Mnavumba vile kule leo nyumba yangu mnanibomolea. Kila siku mnanipigia mawe. Mvua intese. Wewe mtoto naye na shangazi yako mnitese. Jamani mimi nimekosa nini kwa Mwenyezi Mungu? Samahani wewe mtoto wewe. Maana mtoto kigego sana wewe. Sijui umezaliwa masika, sijui umezaliwa kiangazi, sijui mimi. Mzazi wangu yuko huko Kibanda Tanga huko. Anaumwa miaka yenyewe 80. Alafu mimi ndio nategemea sukari, mchele, majani, kila kitu nitoke Dar es Salaam mimi nimpelekee Tanga. Mambo gani mnaletea na shangazi yako haya? Msiletee mambo ya Kiswahili nyinyi. Kila siku mnanivunja maeviza na tunguri. Samahani wewe mtoto wewe. Kama ulitumwa, mwambie na alegea shindwe. Nenda huko huko kumwamposa huko kawe. Tafadhali, mimi naondoka. Sina time.
Deka! Deka! Wadeka! Wadeka! Njoo.
Ondoka.
Kaondoka mwanangu, njoo. Deka balaa gani mlitafuta hii? Ila yule mtamnyosha. Anijui kama ndio Betina. Anijui kanistukiza. Kanistukiza, kanibahatisha leo. Kanibahatisha. Anijui kama ndio Betina. Haya naye mwanangu umefanya nini kwanza kwa Deka?
Nimepiga nyumba ya watu mawe.
Toba la ile ilala. Akili ya shangazi. Sasa ukapiga nyumba watu mawe mwanangu. Hehe. Janga hili. Ila mwanangu vampire kama shangazi yako. Twende ndani kwanza. Twende mwanangu. Atusumbui, tamnyoosha. Anijui kama ndio Betina. Mtoto wa Mabibo. Anijui. Sitaki mazoea.
Odi mamdogo. Odi. Odi mamdogo. Odi shangazi.
We, na sasa hivi jamani. Haya, unasemaje mtoto? Hebu sogea kwanza, umefuata nini nyumbani kwangu?
Mimi hapa. Shangazi yangu anaumwa.
Shangazi yako anaumwa, kwani umesikia mimi hospitali? Sikiliza wewe mtoto, naomba pita kwenu. Naomba uondoke kwenu. Futika mbele ya upeo wa macho yangu.
Lakini nakuomba ndo
Sikiliza wewe mtoto, naomba uondoke. Ah, usiniharibie siku kabisa. Eti mama mdogo leo haya majina.
lakini nakuomba.
Wewe mtoto vipi?
Nisaidie mamdogo.
Haya, toka mtoto, usilete mabalaa hizi nyumbani kwangu asubuhi asubuhi yote. Hamna hata haya. Eti leo mama mdogo, hilo jina umelijua leo.
Shikamoo mjumbe.
Marahaba, vipi tena? Ametokea nini?
Shangazi yangu kule anaumwa.
Nini tena anaumwa jamani shangazi yako eh?
Anaumwa, nimeenda mji mzima.
Umewafuata majirani wanasemaje?
Nimeomba majirani lakini wamenikatalia.
Ah. Tutoke hapa tunimpitie pale Love Long tuone namna gani tunamsaidia shangazi yako kumkimbiza hospitali.
Haya. Haya.
Amini atapona eh?
Haya.
Haya, atapona.
Haya.
Haya, haya.
He, we mtoto umerudi. Haya, we mjumbe umfuata nini kwangu? Au ndio ushaleta shtaka?
Wewe ni mtu muhimu sana kwenye mtaa wangu.
Maana huyu mtoto hachelewi. Hapana.
Kwenye mtaa wangu we, no, nimekuja mimi kwa heshima yangu na heshima yako.
We mtoto umeenda kunishtaki kwa mjumbe? Samahani, naombeni mniache na maisha yangu. Ah, unasemaje mjumbe? Ah, unasemaje?
Unajua, unafahamu wewe ni mmoja katika kazi wangu ambaye ni hodari na tunajitahidi tunasaidia sana wananchi wetu na watu wetu. Kwa hiyo nimekuomba mimi tukamsaidie huyu shangazi yake, ana tatizo kubwa ambalo linahitaji pia mwanamke awepo.
Huyu mtoto huyu. Mimi leo nikamsaidia shangazi yake. Kwa kipi? Leo nimekuwa mtu mzuri mimi kwenu.
Long love.
Mjumbe, nilizalishwa hapa nyumbani kwako au umesahau wewe?
Nikuombe sana.
Na nimelipa mtu bila sababu zozote.
Nikuombe hadi nikupige magoti kweli.
Huyu mtoto mimi huyu naomba tu muondoke. Naomba mjumbe aondoka na mtoto huyo, naomba muondoke nyumbani kwangu jamani, mniache na mambo yangu.
Kwa heshima yangu mimi nakuomba. Achana na huyu mtoto. Ubinadamu nakuomba, niko chini ya miguu yako. Twende tukamsaidie.
Haya, aishi mjumbe basi twende. Nimekusikia kwa sababu wewe ni mjumbe wangu, lakini hapa naenda kwa sababu yako.
Asante. Asante. Asante, shukrani.
Lakini huyu mtoto yani, shukuru huyu mjumbe kaja kunifuata.
Mwenyezi Mungu atakuzidishia wewe.
Ah, twendeni.
Asante.
Deka. Deka. Deka wangu. Deka wangu. Mama. Mungu.
Shangazi yangu. Shangazi yangu.
Unajua mimi huku naenda tu basi. Yule mama sio mtu wa kusaidiwa kwa sababu yani mambo yake ni ajabu sana.
Sasa lazima tuwe na utu na ubinadamu.
Lakini wewe hujui mambo aliyokuwa ananifanyia yule na mwanae hawafai kabisa yani, wale wasio watu kabisa.
Mtu anapokuwa
Mjumbe, mimi msaada wangu hapa, ngoja nibaki na huyu mtoto. Wewe cha msingi tafuta usafiri ili huyu awaishwe hospitalini. Sijui unaniambiaje kwa hilo?
liko sahihi, tufanye haraka ima tumsaidie huyu kunyanyuka ili mimi nimkimbize hospitali, wewe ubaki na Deka hapa.
Basi tumnyanyue.
Sawa.
Ngoja ninyanyuke huko.
Haya.
Hebu amka basi mama yangu, amka, pole sana da. Pole. Nyanyue basi. Amka basi mamangu, amka. Hebu nyanyue jamani, tumwaishe hospitalini. Sijui usafiri tunapata wapi hapa sasa?
Tutapata. Pole pole huko.
Yaani haya mambo mengine hata siyawezi.
Shangazi usife.
Huyu mama alivyokuwa mnoko.
Shangazi asife.
Jamani, tuseme saizi mgonjwa anapokuwa kwenye hali hii hatutaki kuongea maneno yake.
Shangazi usife.
Lo, haya. Nalo hospitali usamehe kitu gani? Wewe unajua dunia yote hii ya kwako.
Wewe kijana, wewe kijana. Kijana, tunaomba msaada. Mgonjwa bwana hali yake kwenye usafiri mara moja, hebu mbebe.
Mara moja.
Deka, niache niende na Deka wangu.
Sawa.
Wewe Deka wa nini?
Wewe Deka anabaki na huyu. Acha sasa huo ukorofi wako.
Deka hawezi kubaki.
Deka anabaki na huyu mama, mimi na wewe tunakwenda hospitali.
Wewe hebu sikiliza. Wewe unabaki na mimi, umesikia mwanangu? Hebu njoo huko na wewe bwana.
Msimanje mgonjwa. Usifanye hivyo. Narudi eh? Narudi.